Harakati zetu zinaendelea za KP Motors. Bwana, tarehe kama 19 hivi mwezi wa 6 mwaka 2022 tulifuatwa na timu ya watu kutoka SIDO 19 18 pale au nyuma kidogo. Sisi tulikuwa tuna deni la milioni 3,700,000 na ilikuwa tumepanga mwishoni mwa mwezi wa 6 tuanze kupunguza lile deni. Na sababu iliyopelekea kuwa na ile deni maana yake ni kwamba kuna miezi kama 7 hivi tulikuwa hatujalipa, kwa sababu katika miezi ya mwisho tulikuwa tunahangaika sana kwenye kuhakikisha tunamalizia ile prototype ile gari yetu. Kwa hiyo tukajikuta hela nyingi tunaweka pale. Deni likakuwa, wakatuletea barua wakatuambia watatufungia, na kweli bwana. Kwa hiyo siku tukatembelewa na jamaa wapi hao, piga mkwala sana, tukamwambia bwana njoni mfunge. Hatukubisha, njoni mfunge. Oh, no, no, nikamwambia njoni mfunge, njoni mfunge tarehe 25, si ndio mlivyoandika? Tukuja tarehe 24. Wakaja wakafunga tarehe 20 na unajua walifunga tarehe 24 kwa sababu tarehe 23 mimi nakumbuka nilisafiri, nilikuwa nakwenda ya tarehe 23 nilisafiri, tarehe 24 nikatumiwa message na mdau mwenzetu jirani yetu akanionyesha video ambayo inaonyesha kuna utepe wa njano umefungwa pale. Kwa hiyo akatufungia kuanzia tarehe 23 mwezi wa 6 2022. Kwa hiyo tukastop kwenda ofisini. Na wakati tunafungiwa tulikuwa tayari tunamalizia zile gari mbili, tuna oda na hiyo oda wenyewe walishatuingizia fedha kwenye account. Of course na hizo fedha ni fedha kidogo kulinganisha na bei ya gari. Dada deki. Walinunua gari au wateja wamenunua gari kwa milioni 7,500,000 kila gari moja, gari mbili milioni 15. Wakati milioni 15 ni bei ya gari moja, lakini sisi tulikubali kusema kwamba bana ndio tunaanza, acha tupate kwanza wateja. Kwa tukafungiwa. Wamefungua sasa katika milioni 3,700,000 tukapambana pambana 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 ile babandu babandu tukapata milioni 2, tukapunguza deni ikabaki milioni 1,700,000. Tukawaomba watufungulie, naona bana waka kidogo wagumu, lakini tukaambia aje bana, tufanye hivi, hatuna rekodi mbaya. Kwa hiyo wametufungulia rasmi jana tarehe 5 mwezi wa 7, takriban wiki mbili hivi zimepita tangu watupige kufuli. Kwa sasa hivi leo wenzangu walikwenda jana ofisini fanya usafi kidogo nini, leo mimi ndio naelekea ofisini pale, na kazi kubwa ambayo nakwenda kuifanya ni kushughulikia design ya ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kutengeneza mold ya dashboard. Mwenzetu kilikuwa alishughulikia, lakini sikufurahi aliponitumia picha. Kwa hiyo tunakwenda kuirekebisha ili iwe tayari kwa ajili ya kupelekwa kwa ajili ya kutengenezewa mold. Ndo hayo. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 7 2022, KP Motors, mzigo unaendelea, kazi inaendelea. Haya, fundi kaleta dashboard hii hapa ikiwa imevalishwa kama unavyoiona dashboard imevalishwa ngozi. Fundi amejitahidi sana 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 kupita humu mpaka kuwapata wazee wote. Umeona? Tumeliona tatizo moja, tumeona kuna kama ukiangalia kuna kama mabonde mabonde hivi. Umeona kama hapa, yani haya ni mabonde mabonde ambayo tunatamani yasiwepo hayo. Kwa sisi tunajaribu kutafuta njia nyingine kama anaweza akafanya alafu aweze kuyaondoa hayo. Haya, unajua ule siku yake hapa mtafune huu hapa shuka. Hivyo hivyo. Unaona? Kuna raundi fulani. Hii tayari ushaifikia nani? Ushaifikia fiber? Ndio maana.
Sasa nikiua na uwa fiber.
Ambapo si inakubali kufa.
Kwa fiber nakubali kisha kauka hiyo.
Dashibodi la mchongo.
Hatari. Hatari kabisa.
Ndio kidogo.
Chao.
Kwa humu labda kwenye nani kwa humu ndo pananisumbua kwenye kipofu.
Huyu ulimpata?
Nilipata.
Uliweka rula?
Nitumie chini maana hapa kwenye kuna bonde bonde hapo.
Rula tumia.
Kwenye.
Sasa bro, kana sauti umeweka hapo.
Ah, huko hii meza yenyewe imeyumba yumba.
Haipindi bwana.
Shazoea kufanya kazi chini.
Sasa ufanya kazi chini una lolote.
Na matariki.
Unaona ile pale? Ile badi gani? Moldi yake milioni 2.5 milioni. Ili moldi yake milioni 5.
Yo.
Ule muhuri ule milioni 5 hii peke yake.
Lakini inakuwa chini na juu.
Milioni 5. Ila mkishatengeneza milioni 5, kulitengeneza hivi laki tu na nusu. Yaani kila kiwafyatulia moja laki na nusu. Ila kutengeneza 150,000 tu kupata lote lishakuwa la plastiki. Ila moldi yake ile ya kwanza kabisa milioni 5. Huyo mmoja utamsafisha ukae naye chini sasa. Jamani.
Allahu Akbar. Basi ngoja nisujudu bwana.
Unataka kusema kitu?
Namsujudia Mwenyezi Mungu bwana. Allahu Akbar. Mjomba mkubwa kwa vizuri. Utamshipa kwa mpakani.
Basi pale haina shida
Anatoka.
kutoka.
Tunatamani mbandue. Haibanduliwi.
Yeah.
Unajua mjomba, hata hii pia utaifunga hii eh?
Yenyewe yote hiyo inapigwa yenyewe.
Unajua inakuwaje? Kwanza unafunga hizi. Sawa?
Yeah.
Alafu kwa sababu unafanya kuna haufungi yote.
Piece to piece.
I say dashboard imetusumbua. Hatimaye leo ngoma hii hapa. Hapa kazi iliyobakia sasa ni kuitengenezea njia yake kwa ndani. Basi. Hii kile tunataka ishike hapo hii. Kuna njia ziko nyingi pia. Tunaweza kitawekewa lock kwa ndani.
Yeah. Vitu vya vijana kutoka chini hapo.
Mwanangu.
Mtoe huyu mtoto sasa. Pige pige